Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump amemtuma waziri wake wa mambo ya kigeni Marco Rubio kwenda huko nchini Israel kwa ajili ya kukutana na Netanyahu, na ni kwa sababu ya kwenda kupanga mipango mikakati ya kuwahamisha Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani ametumwa na Rais Donald Trump na amewasili Yerusalem kwa mkutano na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Hii ikiwa ni ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati tangu alipoanza majukumu yake mapya kama waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani. Akiwa nchini Israel, Rubio anatarajiwa kushinikiza pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump linalopingwa na wengi la kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha wakazi wake zaidi ya milioni 2 katika mataifa mengine. Awali kundi la Hamas limesema kauli hiyo ya Trump ni uchokozi dhidi ya watu wa Gaza na mpango huo hautakuwa na faida yoyote katika kuleta utulivu na uthabiti wa kanda ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Hamas walitoa wito wa kuanzishwa kwa harakati ya kupinga mpango huo wa kuhamishwa kwa nguvu kwa Palestina. Harakati hiyo ya Kiislamu ya Hamas imetoa wito kwa mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu na yaliyo huru duniani kujitokeza katika maandamano ya kupinga na kulaani mradi wa kuondoa kwa nguvu wananchi wa Kipalestina katika ardhi yao. Hata hivyo, Hamas imetoa taarifa ikijibu njama za Marekani na Israel zinazolenga kuwafukuza wananchi wa Kipalestina katika ardhi yao, na imetangaza kuwa tunatoa wito kwa wananchi wote wa Palestina, umma wa Kiislamu na Kiarabu na watu wote ulimwenguni ili kuungana na Wapalestina waendelee kuishi katika ardhi yao. Hamas imezitangaza siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuwa ni siku ya kufanya vuguvugu la kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari ya Israel ya wananchi madhulumu wa Gaza. Harakati hiyo pia imetoa wito huu baada ya Rais Donald Trump kutaka kuondolewa kwa nguvu wakazi wa Gaza katika eneo hilo. Kadhalika, hata wapiganaji wa Kihouthi nao pia walitoa kauli yao wakisema kwamba hawatakubaliana na suala la Donald Trump la kuwahamisha wakazi wa ukanda wa Gaza kwenda kuishi katika maeneo mengine. Kupitia wito uliotolewa na Malik Al-Houthi, kiongozi mkuu wa kundi la Wahouthi, amesema kwamba hawataweza kuruhusu hali hiyo itokee na wapo tayari kuchukua hatua za kijeshi iwapo mpango wa Trump dhidi ya watu wa Gaza utatekelezwa. Bwana Abdul Malik Al-Houthi ameapa kuchukua hatua za kijeshi mara moja iwapo Marekani na Israel zitaanzisha mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza au kutekeleza mpango wa kuhamisha kwa mabavu wakazi wa eneo hilo. Al-Houthi amesema, tutaingilia kati kwa mashambulizi ya makombora, ndege zisizokuwa na rubani, operesheni za majini na nchi kavu na njia nyinginezo ikiwa Wamarekani na Waisrael wataamua kutekeleza mpango wa kuwahamisha Wapalestina kwenye makazi yao kwa nguvu. Kama Marekani itaendeleza njama yake dhidi ya Gaza, tutachukua hatua za kijeshi kuizuia na tutachukua hatua kwa mujibu wa majukumu yetu ya kidini. Hatutakaa kimya, amesema kiongozi wa Ansarullah ya Yemen Bwana Abdul Malik Al-Houthi. Aidha, ameongeza kusema kwamba Israel bado haijatekeleza wajibu wake chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza kwa kuzuia kuingiza misaada, bidhaa za msingi na mahema katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kadhalika, baadhi ya mataifa ya Ulaya yanapingana na kauli hiyo, ambapo Ujerumani imesema watu wa Palestina hawapaswi kuhamishwa kutoka ukanda wa Gaza na kwenda eneo ambalo si lao, na kwamba eneo hilo likaliwe kwa mabavu au kutawaliwa tena na Israel katika mgongo wa Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba mpango wake ni kuona kwamba eneo hilo la Palestina linakuwa ni bustani ya kila mmoja ambaye ataweza kuishi katika eneo hilo. Maana yake ni kwamba Wapalestina watakaohamishwa katika eneo hilo hawatarudi tena katika eneo hilo, na inadaiwa kwamba Wapalestina hao watapelekwa nchini Misri na Jordan, huku Misri na Jordan zikikataa kuchukua Wapalestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza, lakini pia zikisema kwamba kamwe hazitaruhusu hilo kutokea. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.